Jambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwangaza na karibu kwenye kipindi cha Nafasi Nyingine. Katika kipindi hiki huwa tunaangazia mambo ambayo huwa yanatuadhiri sisi kama jamii. Mambo haya huwa ni kama ulevi wa unywaji wa dawa za kulevya, mambo kama uvutaji wa bangi, utumiaji wa mihadarati na mambo kama haya pia kama ya uhalifu, ama kunalo jambo ambalo katika maisha umeweza kupita na ukajua ya kwamba katika maisha kunalo tumaini na pia kunayo nafasi nyingine. Siku ya leo tumeweza kutembea upande wa Rongai, sehemu inaitwa Rangau, katika Kajiado East, ambao tumeweza kutembelea mama mmoja ambaye ni Anne Kariuki, ambaye katika maisha anaweza kutuambia ama anatuambia kwamba kunalo tumaini na pia kunayo nafasi nyingine katika maisha, manake Mungu ameweza kumpatia nafasi. Alikuwa ameona ni kama amefika mwisho, lakini ako na ushuhuda siku ya leo ya kwamba Mungu amempatia nafasi katika maisha yake. Karibu sana Anne Kariuki katika kipindi cha Nafasi Nyingine.
Asanti sana.
Unaweza anza na kujitambulisha.
Asanti sana. Majina yangu ni Anne Kariuki.
Mhm.
Mimi ni mama na nina watoto watatu, kijana mmoja na wasichana wawili.
Mhm. Mhm.
Ninaishi Rongai upande wa Rangau, lakini wanaitaga Oreltepes, Kajiado East.
Mhm.
Sasa mimi nataka kuwahimiza watangazaji wa Mwangaza TV na Mwangaza Radio, ni kwa kweli kuna matumaini.
Mhm.
Ukimwamini Mungu na umtegemee, usitegemee vitu za duniani, usitegemee mtu, lakini umtegemee Mungu peke yake, anaweza kukupatia nafasi ingine na hata ashangaze watu vile atakutoa kwa ile shida huko hiyo wakati, na hata aonyeshe watu kwa kweli kuna Mungu anayeponya na kuna Mungu anayedumisha.
Mhm. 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 Asante sana. Unaweza tuelezea ni jambo lipi ambalo lilifanyika ndani ya maisha yako?
Kukiwa 2016 nilianza kuugua.
Mhm.
Kuugua yangu ilikuwa strange sana juu ilianza tu nikakuwa appetite sina, na nasikia kunyongwa, nikitembea kidogo ninasikia nimekosa kupumua naanguka chini.
Mhm. Mhm.
Sasa nikaanza pia kufura shingo pande zote na kufura vitu kubwa kubwa.
Mhm.
Nikawa ninashangaa huu ni ugonjwa gani, kwa ajili sikukuwa nasikia uchungu, lakini nikimeza hata mate ilikuwaga nasikia kuna kitu inanizuia na kuna kitu inakuja inafunga kabisa, hata pumzi haingii.
Mhm. Mhm. Yes.
Nikaenda kwa daktari wa hapa hapa kwetu anayefanya Kenyatta.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia vile ninahisi, akaniambia ni kweli hata akiguza anasikia kuna kitu kwenye koo langu.
Mhm.
Lakini sasa akanituma Kenyatta kwa ENT.
Mhm.
Kwenda Kenyatta kwa ENT,
Mhm.
wakanipatia appointment, nikaenda wakanikata nyama ndani uko, kwa ile kitu walikuwa wanaangalia wanaona. Mwanzo walinituma picha.
Mhm. Mhm.
Nikaenda picha wakaona kuna kitu foreign kwa koo langu.
Mhm.
Kitu sio ya kawaida.
Kitu ambayo imeanza kumea kwenye koo.
Imeanza kumea na inakuwa na ni kitu kubwa.
Mhm.
Kwa hivyo wakakata hiyo nyama ndio ipelekwe lab ndio waone ni nini mbaya.
Mhm. Yes. Mhm.
Sasa walipopeleka lab, hiyo inaitagwa biopsy.
Mhm.
Biopsy inamalizaga 7 days.
Mhm.
Kwa ajili walinitoa hata kwa hizo wraps nilikuwa nimefura kwa pande za shingo.
Mhm.
Sasa ilikuwa imeanza mpaka uso zinakuja kubwa kubwa.
Mhm.
So walikuwa hata hizo wamezitoa maji na damu wapeleke lab.
Mhm.
Walipopeleka kurudisha biopsy Kenyatta ikasema hawaoni ugonjwa.
Mhm.
Lakini by that time nilikuwa sasa nimedhoofika kabisa kwa ajili hata maji simezi, hakuna kitu ningemeza.
Ulishindwa kabisa kukula chochote.
Nilishindwa, nikashindwa kabisa. Sasa ni kukaa tu hivyo.
Mhm.
Sasa daktari nikaona Kenyatta walikuwa na backlog kubwa sana ya theater.
Mhm.
So wakanipatia kama hiyo mwezi ingine. Lakini ukiambiwa huyo mtu hata atafikisha kesho haungeamini.
Mhm.
Kwa hivyo mimi na jamii yangu tukaamua tuende tuone private doctor.
Mhm. Mhm.
Lakini yule daktari tulienda kuona bado ni wa Kenyatta, lakini ako na kliniki yake private wing.
Mhm.
Anaitwa Dr. Mwaniki, ni surgeon.
Mhm.
Kwenda kuona Dr. Mwaniki akaniangalia, akaniambia lazima warudie hiyo biopsy because hakuna any improvement, bado ninaendelea nini na hiyo kitu bado sasa inaendelea kukua, hata sasa ikakuwa mpaka huku imehang hivi.
Mhm.
Ukiona unaona ni kama goiter but from the inside.
Ehe.
So akasema lazima warudie hiyo biopsy. Nikapelekwa theater mara ya pili. Sasa akaniadmit in a private hospital iko Pangani nyuma ya Radiant Hospital, inaitwa Landman.
Mhm. Mhm.
Nikapelekwa biopsy the following day. Nikakatwa nyama ingine. Kukatwa nyama ingine wakasema wapeleke lab. Nikakaa hospitali siku 4. Nikaambia daktari, since hapa ni kungoja tuone nini matokeo, wacha niende nyumbani ndio matokeo ikitoka vile itatoka, sasa niendelee na matibabu. Daktari hakukataa. Nikakuja hapa nyumbani kukiwa siku ya Alhamisi. Sasa ninaongelea mwezi wa 3. Kukuja hapa nyumbani nikakaa hiyo Thursday na Friday. Saturday nika collapse. Nikashindwa kabisa kupumua, nikawa sasa hata si, kabisa hata kila mtu anaona ni kama nimeenda. Nikapelekwa emergency. Kupelekwa emergency kwa huyo daktari juu alipigiwa simu akasema nipelekwe saa hiyo hiyo, nikaenda nikapelekwa. Kupelekwa vile aliniona hivyo, akasema lazima waniweke pipe ya kubreathe because sasa imeshindikana kabisa, hakuna pumzi, mapua yangu inapumua.
Au breathe hata kidogo.
Sipumui kabisa, na nilikuwa hata huku kuna kauka sana juu sasa unaona hakuna hewa inaingia ama kutoka. Juu ile kitu sasa imekuwa mpaka imefunga mpaka sasa hata kuongea siongei. Juu hata hii ulimi yangu ilikuwa inatoka nje vile imelaliwa na hiyo nyama, hiyo tumor. Sasa akasema lazima tena niadmitiwe ndio watoboe nini koo langu, waweke kitu wanaitaga tracheostomy. Wakanipeleka theater sasa mara ya tatu. Nikawekwa hiyo tracheostomy na ni pipes mbili, iko na mashimo mbili. Sasa iko hivi kama tu mapua. Kila kitu, vumbi, kila kitu sasa hiyo ndio unapumua naye.
Inaingia, inapitia hapo.
Sasa hiyo waliponiweka tracheostomy, nikakaa hospitali 13 days. Kukaa 13 days, daktari akakuja akaniambia matokeo ilitoka na lazima utaenda chemotherapy. Ukimaliza chemotherapy utaenda radiotherapy.
Yes.
Mimi hata sikushughulika kumuuliza niko na nini. Mimi hata nimekuja kujua baadaye nilikuwa na cancer. So I'm a cancer survivor.
Ya throat.
Ya throat. Hata ni secretary juu sasa nilienda nikazoeana na secretary wa oncologist wangu, alikuwa ananipea ushuhuda ya msichana mwingine tulikuwa tunaenda na yeye huko anaitwa Masi. Akiniambia vile Masi hakukuwa mgonjwa kama mimi, but haku make it. Kwa ajili alikataa kuendelea na chemo kumaliza, akaenda kwa madaktari wa kienyeji. So hapo ndio aliniambia aje yeye hata kansa yake haikukua mbaya kama yako, kama yako.
Haikukuwa imefika ile stage yako ilikuwa imefika.
Kwa hivyo angepona kama angeendelea na nini, angekubali kuendelea na chemotherapy. So mimi vile niliambiwa nitaendelea na chemotherapy, lakini wakaona lazima wakae wakiwa madaktari wengi. Wakakaa madaktari wa Texas Cancer Center, wa Kenyatta, wakakaa kama madaktari wanne. Walikuja kwa room yangu mahali nilikuwa nimeadmitiwa, wakajadiliana, wakaona hali yangu, wakaona vipimo zangu, wakasema hapana, hii kesi tukiipeleka Texas she won't survive. Alafu sasa nao bwana ya msichana wangu ni daktari US. Kwa hivyo ni yeye alikuwa anawapush, anawaambia do like this, do that, like this, na mfanyie mama kila kitu na mpeleke the best hospital. So alikuwa wana contact, wanaongea na yeye sana. Kwa hivyo wakaamua niendage chemotherapy Nairobi Hospital. Sasa nilipokuja nyumbani singeenda kulazwa Nairobi Hospital juu lazima ningefanywa vile nilikuwa very weak, kwa ajili nili lose a lot of weight.
Haukuwa hata unakula.
Sikuli for 4 months, sikukula, niliishi na drip.
Uli lose weight from how many kgs to?
Nilikuwa na 86 nikianza kugonjeka, but by the time nianze chemo nilikuwa na less than 40. So wakasema vile hali yangu iko, nisipopelekwa mahali kuna uangalifu na kuna watu, si unajua tu hizi mahospitali kama Nairobi Hospital, hata care ni mzuri, vile unaoshughulikiwa, vile unaongeleshwa, because ile kitu nimeona hata vile wale watakuongelesha hata kama ni jamii ama madaktari pia wanasaidia sana kwa uponyaji, hiyo process.
Pahali unashughulikiwa kabisa. Yes.
Pia kitu ingine ningetaka kuhimiza watu wenye wanatuona hapa kwa Mwangaza, cancer is not a killer disease.
Yes.
Cancer don't kill. What kills ni denial na kujikosa na kujichukia.
Na kujichukia pia.
Ati watu wakikuja wakikuona, ukiona wanalia ama wameshtuka na wewe unashtuka. Ninataka kuambia hakuna mtu alikuja kuniona akarudi mara ya pili. Wote walikuwaga wananiona mara moja, mtu anaenda akisema mimi huko sirudi. Lakini mimi kwangu na kwa moyo wangu nilikuwa ninajua sikufi, nitaishi, na ndio nikuwe ushuhuda kwa wengi na nikuwe nikipatia watu wengi hope.
Ulikuwa na imani kabisa utapona.
Kabisa nilikuwa na imani mpaka madaktari walikuwa wakikuja kwa room yangu, unasikia kuja tuone the woman of faith. Because hata bila kunini, I was so happy always. Lakini nimeisha kabisa na sikuli na sikunywi, but sikuwahi kujiweka huzuni. Juu nilijua hapa nisipokubali ni kweli nimegonjeka na nikuwe strong.
Ukuwe strong.
The enemy was very strong. Okay, nje nilikuwa ninaonekana nimedhoofika kabisa, nimeisha kabisa. But ina mi nilikuwa najiambia mimi hii si haitaniua. Mimi nitaishi kusema wema wa Bwana na kusema vile Mungu anatendaga, na mimi nitakuwa ushuhuda kwa watu wengi.
Amen. Yes.
Kwa ajili nataka kuambia mtazamaji wote wa Mwangaza TV, hata wa leo ni kutoka 2017, na hata wa leo mimi ni ushuhuda kwa wengi.
Mtazamaji wetu.
Hata kanisani wakiomba wanasemaga tumeona na Mama Karis, tumeona vile Mungu anatendaga. Kwa hivyo ile furaha ninakuaga nayo hata wa siku ya leo ni kuwa mimi ni ushuhuda kwa mtu mwingine mwenye amekosa tumaini, mwenye amefika mwisho, akija akiniona anaenda akisema kweli kuna Mungu anayeponya. Hata nikionyesha watu zile picha nilichukuliwa nikiwa hospitalini na wakati huu, wengi wanasemaga sio mimi, hawaamini unless mtu aliniona na macho yake.
Kuna watu walikuja kukuona hospitali wakaona ni kama hauwezi endelea, ama wakaona huyu tunamhesabia masiku hawezi akapona kulingana na vile ulikuwa.
Wengi sana. Hata ninakumbuka mamangu alitoka Nakuru akakuja na madada zake.
Yes.
But mama vile aliniona alipiga nduru, akaanguka, alitolewa hapo akishikiliwa.
Alifaint.
Alifaint akisema, Ngai, kwani Mungu unanichukulia mtoto kwa ajili kabisa, na ameokoka. Aliona hapa hakuna matumaini. Hata wachungaji wale walikuja kuniona hospitali waliona hapa hakuna matumaini. Walikuwa wakiingia tu kuniona hivyo, unaona mtu ametoa handkerchief anaanza kulia. Mpaka nikaanza kujiuliza, kwani ninakaa aje?
Kwani niko mgonjwa sana?
Kwani niko mgonjwa kiasi gani? Lakini Mungu ni mwema. Kwa ajili wakati nilitoka nikaanza chemotherapy.
Yes.
Okay, sasa shida ndio zikaanza tena. Kwa ajili nilipoenda chemotherapy ya kwanza ilikuwa ya masaa 9, 9 hours.
9 hours.
Ya pili nilianza kunosebleed. Juu sasa unajua sikuli, sikunywi, most of the
The side effects.
side effects za chemo zinakuwa ni kutapika ama kuhara. Lakini mimi juu sikukuwa ninakula chochote, yangu ilikuwa ni kunosebleed. Damu ilikuwa inamwagika ni kama mahali pamekata, kitu imekatika. Inatembea kama maji. Sasa ndio nikaambia Mungu, sasa Mungu, hii ni ugonjwa ingine. Sijui ni nini tena imekatika, sijui hii damu inatoka wapi. Nikilala hivyo inajaa kwa kitanda. Nikilala hivyo inajaa kwa mdomo. Nikiinama inaifanya ta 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 ta, yaani inamwagika mingi kabisa.
Yeah.
Lakini huyo oncologist wangu, na ninamshukuru sana, na Mungu amuweke. Kuna watu wazuri duniani. Hata vile madaktari wanaambiagwa ni wabaya, kuna madaktari wanamjua Mungu na wanamheshimu. Though pia lazima wewe ukiwa mgonjwa ukuwe na attitude mzuri. Usiwawekee attitude baya, because sio hao wamefanya ugonjeke, sio hao wamependa ugonjeke, lakini wagonjwa wengine wanachukuaga ati hata madaktari sio watu, ni watu. Watreat vizuri. Yesu umegonjeka, lakini mkitembea barabara moja na mkisikizana, hata wewe utapona.
Yes.
Na hata utasikiaga raha hata wakikuja kukuona, wakikuja kukutibu, because mko na uhusiano mzuri. Kwa hivyo tena attitude. Ukiwa mgonjwa usikuage na attitude mbaya. Hata mtu akikuja kukuona hata aongee nini, usikubali ingie kwa roho. Kumbukaga na uambiage Mungu. Mi kuna kitu nilikuwa ninaambia Mungu.
Kuna mama tulikutana na yeye siku moja, akakuja akinihagi akilia. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia mimi niliambiwa wewe huwezi pona, ni wewe unajitembeza. Saa hiyo nilikuwa sasa bado niko na tracheostomy na niko hapa nyumbani, lakini daktari ameniambia nitembeage juu nilikuwa ninaumwa na miguu sana juu ya kulala. Vile tulikula nikamwambia ni mimi. Mimi niliambiwa ati wewe huwezi pona. Kwanza ile kitu umewekwa kwa shingo ina makelele sana, mimi mpaka nikaogopa nini?
Ni wale watu wa kuvunja mtu moyo.
Wa kuvunja mtu roho. Lakini nikasikia yenyewe kama mtu nilifinyika. Lakini nilipokuja hapa nyumbani nikajiuliza mahali Mungu amenitoa, na hata saa hii naenda chemo, nimeanza kuongea because niliongea chemo ya 4.
Ni mbali sana.
Chemo ya 4 na inakuwaga hivyo. Hata madaktari wanasemaga ukisha survive chemo ya kwanza mpaka ya 4, you are a survivor. Hata wanakuandikiaga survivor. Mostly zile mbaya ni hizi za mwanzo mwanzo, kwa ajili zikikataana na mwili yako, hapo ndio watu wanaendaga wanakufa, because chemo ni wanaua zile cells zote ziko kwa mwili, zingine zinaanza kugrow. Unaona sasa, hata ndio maana wanaambiaga watu usikae karibu na watu wengi, because saa hiyo hauna any immunity, hauna nini zinakupigania juu wameua hizo nini zote zako, cells zote zako. Kwa hivyo wanatakaga hizo mbaya zikufe ndio tena zingine ziendelee kukua.
Zi grow.
So nilikuja nikakaa nikajiuliza, huyo mama ameniambia hivyo kwa nini? No, nikaanza kuimba wimbo ya Ben Githae inasemaga ya Kikuyu, nĩ ndarega gũthimwo na ithimo cia thĩ ĩno, tondu githimo gĩaku Mwathani kĩranjĩra ndĩ makĩria ma mũtorania.
Amen.
Nikasikia hata nimesamehea huyo Mungu na nikaanza kucheka, nikasikia tu roho vizuri. Nikasema ndio, hata kama ni mimi vile kweli ninaona na vile hata manguo hazinitoshi hata nini ama nini, hata huyo mama maybe hivyo tu ndio angeona, ama hata mimi ndio ningesema. Kwa hivyo Mungu wasamehe. Na nikaanza kuambia Mungu, yeyote ataongea makosa ama aongee mabaya kwangu, Mungu wasamehe na usiwaadhibu na usiwaletee huu ugonjwa, because singependa mtu apitie yale ninapitia.
Yes.
Na ni kweli Mungu ukiwa na uhusiano mzuri na yeye na muongee na yeye na umwaminie maisha yako, anakutoa katika ile jahazi. Kwa hivyo niliendea na chemotherapy Nairobi Hospital.
Yes.
Nilikuwa nafanyiwa every after 2 weeks.
Yes.
So nilikuwa naenda kama leo nafanyiwa vipimo zote. Nafanyiwa damu, maji, potassium, hizo zote vipimo kama 8. Lakini in the process juu sikukuwa nakula na sina maji na sina nini, nika develop tena nini, kufura.
Kufura miguu.
Nikafura miguu, nikafura uso, nikafura mikono. Sasa hapo ndio huyo oncologist wangu akaita kijana. Juu nilimwambia tu kijana ndio ule wa karibu wako hapa. Akakuja akamwambia sasa mahali mama amefika tunajaribu, because hata figo zake ziko na shida. Sasa lakini akawaambia na tena vile hana damu hatuwezi muongeza damu. Kwa ajili ya vile ako weak, akiongezwa damu inaweza kosa kusikizana na yeye. So akamwambia wawe wakinitengenezea mboga mbichi, matunda mbichi, hizo ginger nini, kitunguu saumu, matunda zote tuseme anything inakuliwa na mboga zote, lakini zikiwa mbichi. Zilikuwa wana juice like vitu tofauti kama 20 ama 30.
Ndizo unakunywa sasa.
Nakunywa glass 3 na isikae, usikunywe, lazima itengenezwe kila siku, ukunywe ikiwa fresh. So nakunywa asubuhi, nakunywa saa 7 na nakunywa usiku. Within 3 weeks damu ilirudi, kila kitu ikarudi. Kwa ajili kwanza mandizi imeiva iko na a lot of potassium. So damu ikarudi. Sasa ndio sasa nikaendelea na chemo. Kuendelea na chemo nilikuwa nimeambiwa nitaenda 10, but ya 8 wakaona ninaendelea. Sasa vile ya 4 nilianza kuongea pia nikaanza kukula.
Ehe.
Nilikuwa nakula kila kitu, hata nyama, lakini bado niko na ile pipe kwa ukoo.
Wow. Kwa.
Lakini nilikuwa na meza. Hiyo pipe nilikaa naye for 5 months. So nikawa ninaendelea vizuri, nikaanza kugain weight kidogo kidogo, bado naendelea na chemo, lakini bado niko na tracheostomy. Kumaliza ya 8 daktari akaona nimeimprove. Saa hiyo nywele imekatika, makucha zimeanza kung'oka za miguu, hata ukiangalia vile zinakaa.
Zimeisha.
So lakini nilikuwa nimefanyiwa counseling, hizo vitu zote nitaonana nazo, so hazikunipata kwa mshangao. Nilijua nywele kama ni nywele itaisha yote, makucha inaweza toka, Hivyo sasa, so haikunipata kwa mshangao. Alafu nilikuwa ninajua yote ninapitia, mimi haya ninayapita. Mimi sikufi. Hiyo nilikuwa hata watu wakisema nini, ninajua sikufi, lazima nitaishi, na nitaishi nikiambia watu kuna Mungu. Hata watu wakiona kabisa umeisha na umekufa kabisa kabisa, kuna Mungu anayeinua, kuna Mungu anayeponya.
So after hata hizo therapy zote ilifika pahali ukaanza kugain weight, ukaanza kukula, ukaanza
Nikaanza kugain weight, naongea. Kwanza nilikuwaga naongea, hiyo kitu yes, ilikuwa inapiga kelele. Ukiongea juu sasa ndio inatoa hewa, ilikuwa inapiga kelele sana. Lakini hata wale walikuja kuniona hapo, mama mwingine alikuwa ananiambia msimpatie story, juu atawapea story. Sijui ni vile nilikaa bila kuongea, nilikuwa naongea naongea.
Wow. Tutakomea hapo kwanza tukaweze kupata kopo la maji. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa sababu ya kuendelea kutazama runinga ya Mwangaza na kipindi hiki cha Nafasi Nyingine. Katika kipindi hiki pia wewe ungekuwa na jambo ambalo ungependa kushare nasi ama kusemezana nasi, na ili tukaweza kuelimisha jamii na kuambia kwamba katika Yesu kunalo tumaini na pia kunayo nafasi nyingine katika maisha. Iwapo pia wewe ungependa kuwasiliana nasi, tunakupa nafasi, unaweza ukatutumia ujumbe mfupi kwenye nambari yetu ya rafa ambayo ni 22914 22914, ama kwenye Facebook ni Mwangaza TV, kwenye YouTube ni Mwangaza TV Kenya. Tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, usibanduke. Asante sana mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwangaza kwa kuendelea kututazama na pia kutazama kipindi hiki cha Nafasi Nyingine. Tunakupatia pia wewe nafasi ukaweza kuwasiliana nasi iwapo ungekuwa na jambo kama hili ambalo ungependa kushare na sisi, ni kwenye arafa yetu ambayo ni 22914 22914, ama pia unaweza kutufuata kwenye mtandao wetu, kwenye Facebook ni Mwangaza TV na kwenye YouTube ni Mwangaza TV Kenya. Tunaendelea kumsikia Ann ambaye ameweza kupitia mambo mengi sana ndani ya maisha yake, lakini siku ya leo anasema ya kwamba kunalo tumaini. Karibu sana Ann.
Asante sana.
Tulikuwa tumefikia pale ambapo umeenda chemotherapy zote umemalizia.
Nilikuwa nimeambiwa nitaenda chemotherapy 10, lakini nikaenda 8, wakaona niko sawa.
Yes.
Sasa wakasema nirudiwe kufanyiwa MRI.
Yes.
Kurudi MRI ya kichwa na koo ikaonyesha hiyo tumor haikukuwa imeisha. Bado ilikuwa imeisha upande wa kushoto, lakini wa kulia ilikuwa tu intact, ilikuwa tu bado iko
Imebaki.
imebaki tu hapo. Kwa hivyo daktari akasema aniongeze chemo. Na mimi nikauliza daktari, hakuna njia ingine kwa ajili chemo sio rahisi. Chemo ni very traumatizing.
Yes.
So nikamuuliza daktari, hakuna njia ingine naweza fanyiwa isipokuwa nirudi chemo? Akaniambia kuna njia ingine ya radiotherapy.
Yes.
Akaniambia lazima niende radiotherapy 20. Nikamuuliza, si hizo ni nyingi sana, lakini radiotherapy unaendaga every day. Sio kama chemo, chemo unaenda after 2 weeks.
Yes.
Lakini radiotherapy unaendaga every day, every day. Na radiotherapy ni kuchomwa. Unaenda unaingizwa kwa stima. So nikamwambia si 20 ni mingi sana. Akaniambia vile nitafanya, nitazipunguza zikuje 10. Naye dakika za kukaa kwa moto ndio zitakuwa nyingi. Ndio sasa zikuje zikave.
Zikuwe pungu.
Nikamwambia ni sawa. Wakati huu hakuna kitu ningekataa kwa ajili ninataka kupona.
Yes.
Na ninataka pia kuonyesha dunia na ulimwengu wale wanaona ni kama sitapona, ni kweli ninapona. Kwa hivyo nilikuwa nimejitolea kabisa, ile inaitwa kujitolea muhanga, ati hapa lazima nitapasua.
Yes.
So nikaanzana na immediately nikaanzana na radio. Bado niko na pipe kwa koo, nimeanzana na radio. Kuanzana na radio nikaenda. Lakini ya tatu ya nne ikawa imenilemea sana. Kwa ajili nilikuwa ninaingizwa kwa stima mpaka hapa kwa kifua, ndio sasa wakave nini, wakave mahali ugonjwa huko na ni shingo. So kichwa na koo zinaingizwa kwa stima. So it was very traumatizing. Sina nywele, ni kuchomwa na stima. Niliendea wakati mgumu sana na uchungu mwingi sana, kwa ajili kuna wakati tena ilifika siwezi ongea juu nimefura mdomo yote juu ya kuchomwa. Ni kichwa inaniuma hata sifungui macho. Nikawa tena ikaniadhiri sana. Lakini nikaendelea tu. Na ikawa tena nikaanza kufura. Nikawa mweusi kama makaa. Hata tungekutana na wewe huwezi kunijua kwa ajili ya hiyo radio. Kwa ajili inakuaga Ni ngumu sana. Hata mwenye daktari anakufanya radio, unaingizwa kwa room, unafungiwa na mlango ya mbao, yeye anatoka kwenda kusoma result huko, hawezi kaa hapo juu ya hiyo radiation.
Mhm. Mhm. Yes.
Kwa hivyo ilikuwa a very trying time for me. But nikasema hapa nitangoja mpaka nimalize. Ilifika mahali mpaka siwezi fungua mdomo vile, sasa imefura mpaka ulimi juu ya kuchomeka.
Mhm.
Sasa daktari akasema nini, baking powder ni mzuri, ninapaka baking powder, akaniandikia madawa za kupaka na za kukunywa juu ya ile uchungu, juu ilikuwa uchungu sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ulimi imekatika, nini, lips zimekatika zote, naumwa na macho, naumwa na kichwa, kila mahali.
Mhm.
But nilimaliza hizo 10.
Mhm.
Kumaliza hizo 10, nikaendelea na kwenda kwa daktari.
Mhm.
Sasa akaenda, tukarudi dia picha tena.
Mhm.
Nilikuwa naenda picha mahali kunaitwa Germany Medical Hospital.
Mhm.
Iko tu adjacent ya Kenyatta.
Yes.
So wakaenda tukaona sasa hakuna, imeisha. I thank God.
Ilikuwa imeisha sasa.
Sasa ilikuwa imeisha after tumor imeisha.
Ugonjwa na ile tumor ilikuwa imeisha yote. Mhm.
Sasa ni kuendelea kupimwa. Hata zile vitu zilikuwa zimefura hivi after kuchomwa zikaenda zikadisappear.
Mhm. Mhm.
Zikaenda lakini daktari bado alisema nishukuru Mungu kwa ajili ugonjwa yangu haikutuma ugonjwa kichwa, zilikuwa zinateremka huku juu, hata huku kwa nini, kwa mikono huku kwa armpits zilikuwa hizo vitu zimefura, na hata huku zilikuwa yani badala itume kwa kichwa, because kama ingetuma kwa kichwa ingekuwa risk sana, lakini ilikuwa inatuma na chini, haikuwa inatuma ugonjwa na juu.
Mhm. Mm. Ingine. Mhm. Mhm. Ilikuwa inateremka. Mhm. Mhm. Mhm.
Juu wanasemaga inaendaga ikinini hivi, so ilituma na chini, haikutuma na juu, and that's why nili recover haraka hivyo.
Mhm. Yes.
Lakini nikaendelea na nini, nikaendelea na clinic, nikaendelea na kukunywa dawa, lakini nikaanza sasa nikawa ninaenda ninaona daktari na kunywa dawa, naenda napimwa, nikaanza kugain weight pole pole mpaka daktari anashangaa.
Mhm. Yes. Mhm. Uliweza kufuatilia yale ambayo daktari alikuwa amekuambia?
Exactly.
Mhm.
Kwanza kitu mbaya ni kukosa kufuatilia maagizo ya daktari.
Mhm. Yes.
Yes, Mungu anaponya, lakini daktari anatibu.
Mhm. Mhm.
Kwa ajili hata daktari wangu nilikuwa nikienda akiniambia, "Ani unaona vile uko mzuri," namwambia wacha kuringa.
Mhm. Ni Mungu.
Wewe uliniponya Mungu wewe ulinitibu Mungu akaniponya.
Ulinitibu. Mhm. Amen.
Hiyo hautwabe tokururere.
Yes.
Unamwambia hivyo, anashinda akicheka ananiambia yenyewe hapo ni ukweli.
Ehe.
Namwambia hapo underline ati ni Mungu ameniponya wewe ukatibu.
Mhm. Yes.
But nashukuru juu ulitake your responsibility.
Mhm.
So nikaendelea na clinics, hata waleo naendaga clinic.
Mhm.
Lakini wacha nikwambie ni maombi.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza, katika hiyo safari yote umepitia uchungu, umepitia magumu, kuna watu walikuwa wanakuja wanakuencourage.
Sana.
Mhm.
Hata mapasta, watu wa kanisa yetu, watu wengi hata hapa nyumbani, sifikiri kwa hii kijiji yote hakuna mtu alikanyagisha hapa.
Mhm. Mhm.
Hapa ni watu tofauti tofauti, kuna Wamasai, Wakisii, Wakikuyu, Wakamba, but wote walikuja kuniona.
Mhm.
Lakini hawakukuwa wanakuja kuniona, ni ile sifa wanasikia huyo mama hawezi survive.
Ni ile kuhakikisha ama?
Kuhakikisha kabisa.
Mhm.
Na ni kweli walikuwa wanaenda na ushuhuda ya kusema siwezi pona.
Mhm. Katika safari yako ya ugonjwa unaweza sema kuna wale watu waliweza kukutenga, manake kuna watu wengine mtu akigonjeka anaweza kutengwa na unapata umekosa nguvu na unaona ni kama pia wewe unakosa tumaini, lakini ile kushikiliwa na watu iliweza kukusaidia.
Wacha tuseme kupitia kwa maombi, tunaambiwa kupitia kwa maombi Mungu anatumiaga watu.
Mhm. Yes. Amen.
Ni kwa ajili vile niliona, siwezi sema nilitengwa.
Mhm. Mhm.
Unajua kudanganya si mzuri.
Yes.
Siwezi sema nilitengwa. Watu wetu walinishikilia sana.
Mhm.
Brother zangu, my sister, wazazi wangu, hata mama akakuja akakaa na mimi hapa miezi 6.
Mhm.
Kwa hivyo ninaweza sema walinishikilia.
Mhm.
Na hiyo kunishikilia, na hata kijana wangu akaacha kazi.
Mhm.
Kwa ajili hapa hakukuwa na mtu wa kuachwa kwa boma.
Yes.
Wakati nilikuwa mgonjwa kunipeleka hizo kimo ni yeye alikuwa ananipeleka, kunipeleka kila mahali ni yeye alikuwa ananipeleka mahali tumetumwa na daktari.
Mhm. Mhm.
So ninaweza sema Walinishikilia.
Mhm.
Kwa hivyo ninataka kuhimiza watazamaji wote wa Mwangaza TV, ukiwa na mgonjwa mpe tumaini, mpe upendo, muonyeshe hapa ni kidogo.
Mhm. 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 Yes. Mhm.
Wengi washapitia na wakapona, lakini ukimtenga, ukimuonyesha huwezi pona, sasa ndio umemmaliza kabisa.
Mhm. Mhm.
Lakini ukienda kila asubuhi, hata kama unaona kabisa anakufa, usimuonyeshe. Muonyeshe kweli wewe hata uko sawa. Kuna wengine hata walikuwa wagonjwa kukuliko na walipona na maombi.
Mhm. Mhm.
Ukiona vile mtu wako, yes, ninajua kuna watu wengine walikuwa wanaongelea huko mbali hawakukuja kuniona na zinanifikia, lakini mimi nimewasamehe.
Mhm. Yes.
Kwa ajili wakati wa leo, kama Bartimayo hakushautia Yesu akipita, wale walikuwa hapo walikuwa wanamwambia asiitane, lakini juu ya ushujaa aliitana hata nao, au the same people ndio walitumiwa na Yesu kuambiwa mleteni hapa.
Mhm. Asimuite. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hao watu walisema ninakufa, ndio siku ya leo wanasemaga oneni Mama Karisi vile anakaa mzuri, oneni mama, nimekuwa ushuhuda yao, nimekuwa hata mtu wa kupatia hao tumaini hata wakiwa na wagonjwa nyumbani, lakini nawahimiza upendo, upendo, muwapende sana wale watu wameathirika ama wako na janga lina kitu inawasumbua.
Mhm. Umekuwa ushuhuda. Mhm. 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 Mhm.
Kama ni ugonjwa, mpende, muombee, lakini usiende kumuonyesha wewe hata wewe huwezi pona, hata tunashinda tukijisumbua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa ajili kuna Mungu, hata ukiisha aje uwe uko chini kabisa, anaweza kukuinua na ashangaze watu. Kwa ajili mimi ni testimony, mimi ni ushuhuda.
Wewe ni ushuhuda. Yes.
Kwa ajili wale watu waliniona walikuwa wanaona mifupa, lakini saa hii wote, hata juzi nilikutana na mama mwingine ananiambia, hey, hakuna nyama haijuagi mahali pake.
Mhm. Manake ulikuwa umeisha tu 40 kgs.
Nilikuwa mifupa ndio imebakia.
Mhm.
Imagine uko 80 kg umetupa kama 50. Si unaona hiyo ni kilo nyingi?
Mhm. Yes, kweli.
Kwa hivyo nilikuwa nasema ukiwa tu na mgonjwa mwenye unaona ni kama hata yeye anaona amefika mwisho, mpe tumaini, mkumbushe kuna Mungu, Mungu aliyefanya makubwa na makuu, na ni yeye hata wa leo hajabadilika.
Mhm. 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 Yes.
Mungu halali.
Mhm.
Binadamu wanaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Kwa ajili mimi nilitembea hiyo safari yote na Mungu na ku have faith in him and trusting him for my healing.
Mhm. Unamaanisha kwamba pia wewe katika ile hali ya ugonjwa, hata kama ulikuwa umedhoofika na imefika pahali huwezi kutoa sauti ukaongea, lakini ulikuwa unaomba sana.
Nilikuwa ninaomba sana sana sana.
Mhm.
Nilikuwa ninaomba mpaka kila mtu anajua kweli huyu mama ni muombaji.
Mhm.
Alafu hata kuna wakati nilikuwaga nauliza shetani, wewe unajua naimbaga hata kanisani, vile ninatoleaga watu ushuhuda, mbona haukuguza mahali ingine ukaona niko shetani umeshindwa?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo umekuja kama umechelewa.
Ndio usiongee.
Kwa ajili Mungu atarudisha sauti yangu.
Mhm. Mhm.
Na nikawa nimeletewa hata vifaa za kuweka kwa koo, juu walikuwa watu wote wamekosa matumaini, koo yangu sauti haitawahi rudi.
Mhm. Haitawahi toka.
Nikaletewa vitu kutoka Amerika za kuwekwa kwa koo.
Mhm. Mhm.
But nilizishika hivi hiyo box, hata iko kwa nyumba hata wa leo sijawahi toa hata kuifungua.
Mhm.
Nilishika hivi nikainua juu, nikaambia Mungu, Mungu haukuniumba bila sauti, nitumie hizi vifaa, hizi siwekwi.
Mhm. Nitumiange hivi vifaa. Mhm. Mhm.
Niliambia mpaka daktari, mimi hizi siwekwi.
Mhm.
Hiyo sasa ni before hata nianze kimo.
Mhm.
Nikamwambia hizi vitu siwekwi, mimi hakuna kitu nitaishi naye, nitaishi vile nimekuwa nikiishi na vile nimekuwa nikikutumikia, na wewe jidhihirishe ati wewe ni Mungu kupitia kwangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ni kwa kweli Mungu amejidhihirisha na amenifikisha hapa.
Pale kwenye runinga kuna mtu ambaye anatazama, labda ako kwa kitanda amelazwa, anaona ni kama hawezi make it in life, ama anaona ni kama maisha yake imefika mwisho. Unaweza ukamwambia nini? Ukamwambia kwamba kwa Mungu kunayo nafasi nyingine katika maisha.
Wacha nikwambie wewe ulio hapo umekosa matumaini na umekosa hata mwelekeo.
Mhm.
Nikwambie mimi hata waleo watu wanasemaga nilirudia mochari. Kwa ajili kabisa walionaga mtu ameenda na ameisha.
Mhm. Ilikuwa 50-50.
Hata haikukuwa 50-50, walikuwa 90% ama 99.
Mhm. Mhm.
Walikuwa moja tu ndio wanaona ni niko.
Mhm.
Lakini walikuwa wanaona mtu ako lakini amekufa.
Mhm.
Kwa hivyo nataka kuhimiza, enda kwa Mungu kwa magoti, mkumbushe hii ugonjwa sio ya kunimaliza.
Mhm. Yes.
Na kitu ingine, jambo ingine nataka kuambia hata Wakristo, saa ile unaendea kwa magonjwa, saa ile unaendea kwa shida na ama kwa janga lolote, sio Mungu kuchukia, ni kwa ajili hata shetani anajuaga Kile uko nacho.
Mhm. Mhm.
Na lazima akuombee ruhusa ndio ukuje ujaribiwe, ndio Mungu aone uaminifu wako.
Mhm.
Lakini ukisimama na Mungu bila kuyumbayumba ama kuangalia kando kando, uegemee Mungu, atakutoa kwa hilo janga.
Yes. Mhm.
Kwa ajili mimi ni shuhuda, ushuhuda mkubwa.
Mhm. Mhm.
Hata waleo watu wananitreatigi special, hata kanisani unaona wanaambiana mfanye hivi, lakini Mama Karisi ndio peke yake, hata hawaaminigi, wanaonaga tu bado.
Mhm. Wanaona ni kama hutaweza kujifanyia kazi vile ulivyokuwa.
Wakijaribu kufanya hiyo, wakirewind kamba yao vile nilikuwa, wanaonaga ni kama hawaamini macho yao.
Mhm. Mhm.
Mimi nguo zote zikanikataa, nikawa lazima ninunue nguo mpya. Sasa zile nazo nilinunua wakati nilikuwa mgonjwa, saa hii sivai, ziko ndogo.
Maana ehe. Mhm.
Kwa hivyo nataka kuhimiza watu wale wanatazama Mwangaza TV, kuna matumaini na kuna nafasi nyingine.
Mhm.
Kwa ajili mimi ni nafasi nilipewa na Mungu na in a special way.
Yes. Yes.
Ile inafanyaga watu wakiniona wanaweka rogoshi tonua-inĩ twao, wanaweka praising in their tongues, wanasema kweli Mungu wewe ni Mungu.
Mhm. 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 Amen.
Amen.
Na kuna mtu pale nje anauliza, umesema ulienda chemo, ukaenda radiotherapy hizo zote.
Yes.
Is it important ama ina haja sana kufuatilia yale maagizo ambayo daktari amekupatia?
Kabisa.
Mhm.
Ukiambiwa na daktari utaenda kimo 10 ama kimo 8, make sure kazana.
Mhm.
Kazana ukiomba Mungu akupatie grace ya kuzimaliza.
Yes.
Kwa ajili wanakuwaga wameona uko stage gani.
Mhm.
Na tena ni vizuri hata unakaa ukiangaliwa hali yako ya kiafya.
Mhm.
Kwa ajili mimi isipokuwa nilienda kwa daktari mapema vile nilianza kusikia, maybe ningeenda ikiwa stage 4.
Mhm. Mhm.
Na ikiwa stage 4 inakuwaga ni ngumu.
Mhm.
Kwa ajili saa hiyo mwili imekuliwa na zile virus za cancer.
Mhm.
Kwa hivyo inakuwaga ni ngumu, ukifanyiwa chemotherapy in most cases huwezi make.
Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri ukiambiwa na daktari fanya hii, fanya hii.
Mhm.
Vile mimi alikuwa ananiambia, okay, nilikuwa namuuliza option.
Ehe.
Lakini hata nikimuuliza option si kusema ati sitafuatilia.
Mhm.
Lakini nilikuwa namuuliza kama hizi 20 hakuna, siwezi enda 10, na yeye akaniambia unataka kwenda 10, lakini tutaifanya sasa ile moto ukiingizwa tunafanya double in a day.
Mhm. Ehe. Ehe. Mhm. Yes.
Sasa tunaweka moto mara ngapi?
Mara mbili.
And I think afadhali ningeenda hiyo 20.
Mhm.
Kwa ajili mimi naona hiyo kuchomwa sana ndio sasa iliniathiri hivyo sana.
Ikaleta sasa shida ya pili.
Ikaleta shida mingi sana.
Mhm.
But hata nikawa sasa hata wa saa hii mimi sisikiagi any taste.
Mhm.
Kwa ajili unaona sasa walichoma mpaka hizi.
Mhm.
Na ndio zinafanyaga nini, hata mate sikuagi naye kwa nini, hata chakula lazima nikule na maji.
Mhm.
Kwa ajili sikuagi na mate juu ya vile sasa walichoma hizi glands.
Mhm.
Na ndio zina produce mate na ndio zinasikiaga taste.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sisikiagi taste, but I thank God because I can eat anything.
Mhm. Mhm. Yes.
Daktari aliniambia nikule chochote chenye ninasikia ninahitaji ama ninapata.
Mhm.
Hakuna kitu ameniprohibit, nakula chochote.
Yes. Mhm.
Saa hii nime gain weight from 40.
Yes. Mhm.
On Tuesday nilikuwa kwa daktari niko na 78, 79 almost.
Mhm.
Hata sasa ameanza kusema niko na nyingi, nirudi like 68 ama 70.
Mhm. Yes. Mhm.
Kwa hivyo kuna Mungu.
Kwa hivyo sasa unaweza ukakula chochote, unaweza ukajifanyia kazi yako yote.
Chochote, chochote, chochote. Na ninajifanyiaga kazi yangu yote, ninaweza fua, ninaweza hata enda kwa shamba.
Mhm. Hauhitaji usaidizi sasa.
Sitaki usaidizi.
Mhm.
Hapana, niliandika tu mtu wa kunisaidia wakati nilikuwa mgonjwa.
Mhm.
Saa hii niko sawa.
Amen.
Niko sawa kabisa, lakini nataka kuhimiza watu, mtu asikufe moyo kwa ajili ya kugonjeka.
Ehe. Mhm. Mhm.
Kuna maisha after kugonjeka, kuna maisha.
Mhm. Na kuna tumaini.
Na mtu asiende akiambiwa ati ako na kansa, ama ukisikia mtu wenyu ako na kansa, unaona kabisa ati sasa nini, ati mmefika mwisho.
Mhm. Ni death sentence ama ni mwisho. Mhm.
It is not a death sentence.
Mhm.
Bora ufuate maagizo ya daktari na bora ukubali ndio nimegonjeka na lazima nitapita haya.
Mhm. Mhm. Ann, unaweza tuambia jambo moja ambalo wakati ulikuwa mgonjwa ama wakati ambao ulikuwa unapitia hii hali ya uchungu, jambo moja ambalo unaweza kumbuka uliweza kufanya?
Okay. Lile jambo nakumbukaga sana wakati nilikuwa mgonjwa, nikaenda kwa daktari akaniambia ataniadmit kukiwa tarehe 6.
Mhm.
It was on a Friday, nikamwambia asiniadmit kwa ajili kanisani kwetu kulikuwa na harambee.
Mhm.
ya kununua shamba ya kanisa. Na tulikuwa tumeambiwa kila boma inatoa 100,000. Na nikawa nimekubali kwa ajili sikuwa ninajua ugonjwa yangu ni kiasi gani. Nikawa nimekubali kweli nitatoa hiyo 100,000. Kwa hivyo vile nikaambia Dr. Mwaniki usiniadmit, nitakuja on Monday. Kwa ajili tarehe 9 lazima niende nikatolee Mungu kazi, ndio hata nikikufa nisiwe na deni na Mungu. Na kwa hakika kwa ajili hata singeweza kuomba marafiki pesa ama niombe mtu yeyote kwa vile afya yangu ilikuwa, nilienda nikipelekwa kanisani. Nikaenda kwa akaunti yangu nikatoa 70,000.
70,000.
70,000. Nikapeleka kanisani. Nikakuja nyumbani nikaambia watoto wangu since naenda hospitali na sijui ama nitapona ama nitakufa.
Na wakati ambapo ulikuwa unaenda kanisani kupeleka ile sadaka ile ya 70,000, hali yako ilikuwa vipi?
Hali yangu ilikuwa vibaya sana. Kwa ajili hata wakati nilitoa hiyo pesa hata watu wengi walilia kanisani. Kwa ajili walikuwa wanajua ninaenda theater, lakini nikasema kwanza nifanye kazi ya Mungu. Kwa ajili ninaamini na ninajuaga kama umesema na mdomo yako utapea Mungu, usirudi useme hautampea. Kwa ajili inasemekanaga ilikuwa yako saa ile hujasema utampatia, lakini wakati umenena na mdomo yako ndio nitampatia, si yako tena.
Ukaahidi Mungu ya kwamba utampatia.
Nikakumbuka ile vile Anania alifanya na hata akakufa. Nikasema sasa hii pesa ninazitoa ndio nikienda na nikipitia yale nitapitia, ninajua Mungu atanisimamia na hata nitatoa ushuhuda nimkumbushe Mungu, kumbuka kitu moja tu nilikufanyia nikiwa duniani. Nikarudi nikaenda theater, nikarudi nikaambia watoto wangu kwa ajili vile ninaona hali yangu inaendelea, labda sita make, na kama nitakufa, na nikawaambia kabisa kama nitakufa, msichana wangu na kijana wangu, kama nitakufa, ile 30,000 imebakia, pesa ile italetwa ya matanga, mtoe 30,000 mpeleke kanisani. Na hiyo nimewaambia, na hata ni kama kazi hiyo, kama sita make lazima nini mpeleke kanisani.
Itolewe.
Kwa hivyo wakati nilipona, kitu ya kwanza ilikuwa kwenda kumaliza hiyo 30,000 kwa kanisa. Na ninaamini ati hiyo ndio ilinitetea. Kwa ajili ukitolea Mungu, naone vile mnamtolea hata na moyo wako, unamtolea na fikira zako na hata na mali yako, lazima hizo vitu zikutetee. Na ninataka kuhimizia mtu yeyote ananitazama wakati huu, toleeni Mungu.
Ukimwahidi Mungu
Ukiahidi Mungu kitu, fanya, jua umetimiza hilo jambo.
unafaa kutimiza.
Kwa ajili usipotimiza, mambo mengi sana yatakufuata. Kwa ajili Mungu hadanganyagwi. Amekupatia ndio na wewe umtolee, na hata hatakagi nyingi. Although tulikuwa tumeambiwa tutoe 100,000, lakini hiyo ilikuwa ya kununua shamba. Lakini hata hiyo shamba inajengwa nyumba ya Mungu, mahali watu wataenda waponee, waokoke na waishi maisha mzuri, wale hata waharifu wasaidike huko. Kwa hivyo mimi nilikuwa na hilo jukumu ya kununua shamba, na ninashukuru Mungu kwa ajili tulirudi tukawekewa pesa ingine juu ya hiyo 100,000, na bado Mungu akanisaidia nikalipa. Sina deni ya kanisa, na sasa shamba tumemaliza kununua. Sasa hata kama sio hii COVID-19 tungekuwa tumeanza kujenga. Na hata saa hii wakisema, na nijue ile kitu wamesema nitaweza, kwa ajili ile nimetamka na mdomo yangu, lazima nitolee Mungu, haijalishi juu ninajua Mungu anabariki. Dhahabu na fedha ni zake.
Ni zake.
Kwa hivyo tusijiwekee, kwa ajili duniani hakuna kitu nitaenda nacho. Hata kama ningeenda na hizo pesa zilikuwa kwa bank ama hizo tulilipa nazo bill, juu tulilipa pesa mingi sana, haingenizuia.
Haingekusaidia.
Lakini Mungu alisimama na mimi kwa ajili ya ile mambo aliona na akaona uaminifu. Uaminifu Mungu anatakaga uaminifu. Mungu hata hatikisishwi na mali yako, hatikisishwi na mambo ya dunia, lakini anasikitishwa na uaminifu yako. Wihokeku waku.
Yes.
Kutuika mwihokeku harĩ we. Na ukiwa mwaminifu kwa Mungu, naye atakuwa mwaminifu kwako. Kwa ajili amekuwa mwaminifu kwangu, amenipeleka safari, nikaongezewa marafiki.
Na umepona.
Kwa ajili wengi wanakujaga kusikia ushuhuda kutoka kwangu.
Yes.
Wengine wanakujaga kuniona ndio wadhibitishe vile walisikiaga ama waliona. Na kwa hivyo ninashukuru Mungu sana kwa ajili amenifanya ushuhuda wa siku ingine na ingine. Kwa ajili watu Wale waliniona hata wakiongea hiyo ushuhuda ya 2017 wanaiongeaga ni kama kitu ya jana. Kwa hivyo ninashukuru Mungu sana.
Amen.
Amen.
Asante sana kwa kuweza kushare na sisi na pia kusemezana nasi na pia kwa kutukaribisha hapa kwako.
Amen.
Tunashukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kuweza kutazama kipindi hiki cha Nafasi Nyingine, na asante sana kwa Ann, maana ameweza kutueleza ya kwamba Mungu ameweza kumpatia nafasi nyingine, maana sasa anaweza kujifanyia kazi, amegain weight, maisha yake yamerejea kama vile yalivyokuwa ya kawaida, hata kama alikuwa ameonekana ni kama amefika mwisho, lakini siku ya leo anasema ako na tumaini. Tunakupatia nawe pia nafasi, iwapo ungependa kushare na sisi jambo lolote, unaweza kuwa umepitia katika mambo ya dawa za kulevya, uvutaji wa sigara, bangi, mambo kama haya, ukakuwa addict wa jambo kama hili ama kuingilia mambo ya uhalifu na umeweza kushinda haya na unasema kunalo tumaini ama umepata nafasi nyingine katika maisha, unaweza ukashare nasi kwenye nambari yetu ya rafa ambayo ni 22914 22914, ama kwenye Facebook ni Mwangaza TV na kwenye YouTube ni Mwangaza TV Kenya. Mungu akubariki sana kwa kuweza kututizama. Barikiwa sana. Nimekuwa nahodha wako Margaret Kambo.